Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu wakati mmoja aliletewa chakula na mfanyikazi wake, akala chakula mpaka akamaliza. Kijana wake anayemfanyia kazi nyumbani akamuuliza, ewe Abubakar, wewe kila siku nikikuletea chakula huwa unaniuliza hiki chakula kimetoka wapi? Pesa ya hii chakula ulitoa wapi? Mimi nakueleza ndio unakula, lakini hii siku ya leo hujaniuliza. Abubakar Siddiq akamwambia, kweli leo nimesahau sijakuuliza, kwani hiki chakula umekitoa wapi? Kijana akamjibu akamwambia, takahantu inni takahantu fil jahiliyati wala uhsinu alkihana, mimi wakati wa nyuma, wakati wa jahilia, wakati wa ujinga, kabla hajatumwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mimi nilijifanya kwamba ni mganga, wakati sijui mambo ya uganga, lakini nilijifanya kwamba mimi ni mganga. Sasa kuna jamaa walipita pahali katika msafara, wakaulizia kama kuna mganga pahali awafanyie mambo ya uganga. Mimi nikamwambia mimi najua mambo ya uganga. Kwa hivyo nikawafanyia mambo ya uganga na sijui, lakini nikafanya mambo yangu ya mazingaombwe pale, nikawadanganya danganya, nikamaliza. Nilipomaliza wakaniambia tutakuona siku nyingine. Sasa hivi leo ndio wale jamaa wameniona, wakanipa ile pesa yangu ambayo niliwafanyia nayo uganga, leo wamenilipa hiyo pesa. Ndio nikachukua nikaenda nikanunua chakula, ndiko hichi chakula ambacho sasa hivi umekila. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kusikia haya maneno, alianza kuchukua kidole chake akakiweka ndani ya mdomo, ndani ya koo. Hapo hapo alianza kujitapisha, kutoa hicho chakula alichokula Abubakar Siddiq, khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu. Akaanza kutoa chakula kwa kutapika, anajitapisha, anatoa, anajitapisha, anatoa, mpaka kijana akaanza kumwonea huruma, akamwonea imani Abubakar ile hali aliyomwona nayo, akamwambia, nakuhurumia ewe Abubakar, mbona unajitia katika hali hii ngumu? Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anamwambia, nitaendelea kufanya hivi hata kama roho yangu itatoka pamoja na chakula cha mwisho nilichokula, basi acha itoke, lakini sitoacha chakula chochote ndani ya tumbo langu. Hiki ambacho wewe umeniambia umeniletea. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwa sababu mimi nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ayyuma jasadin nabata ala suhtin au min suht fannaru aula bihi, mwili wowote ambao umepata kula chakula cha maharamu, hata kama ni chakula kimoja au kimekulia katika chakula cha haramu, basi mwili huo aula kwa mwili huo ni kwenda kuchomwa katika moto wa jahannama. Ndio maana mimi sikuweza kustahimili chakula hicho kubakia katika tumbo langu.